200 za kwanza za serikali ya Ruto aliingia akipata kwamba bei ya mbolea iko 7500. Sasa yeye ameingia amekata hiyo bei, imerudi 3500. Lakini ile kitu tunasema, rais amenituma akasema hiyo mbolea ikikuja hapa Busia, hakuna mambo ya depot za mbolea kukua Busia town peke yake. Tunaenda kuambia governors wafungue sub depots katika kila sub county, mbolea ifike katika kila sub county, na hiyo ndio mpate mbolea ya bei rahisi, isikuwe kwamba mnaenda kuuziwa mbolea na mabroka. Vile vile rais ameambia gavana wenyu atenge shamba ambaye wanakuja kuzindua ile affordable housing program hapa Busia. Hiyo affordable housing watu watanunua nyumba kwa pesa kidogo, lakini inaenda kuandika vijana 7,500 kazi hapa Busia. Muwe nyinyi ndio mtajenga hizo nyumba, nyinyi ndio mtapaka rangi hizo nyumba, nyinyi ndio mtalinda hizo nyumba. Sasa jameni, hii maneno yote alafu mtu anakuja kuambia wakati sasa mumeshachinja ng'ombe, mumechemsha nyama ile ya miguu mumeweka hapo supu, ile ya kukarangwa iko pale, ile ya kuchoma iko pale. Sasa ni maji ya ugali tumeweka inachemuka, tuanze kupika ugali tukule. Mtu anakuja anasema sasa tuende maandamano, maandamano. Huyo mtu kichwa yake inafanya kazi kweli? Nyinyi mtaacha hapa chakula, mnaenda kupigana na mawe huko kwa msituni. Nyinyi watu wa mkoa wa Magharibi bana, ni lazima tufunguke macho, tusidanganywe. Wameambia sasa ati vijana, ati kutoka leo nimeona vijana wanalinga mawe, wanasema ati wanafanya maandamano. Nikiangalia kwa hao vijana wote, mimi sijaona mtoto wa Raila anaitwa Winnie Odinga akilinga mawe yoyote. Winnie Odinga ako kwa hoteli kule Arusha, amekaa, kazi yake ni kufinywa finywa tu mabega mabega mabega, na watoto wengine wanalingwa mawe katika tano. Tunasema kabla mtoto ya mtu yoyote aende alinge mawe, Raila alete mtoto wake ambaye ni mbunge wa East Africa Legislative Assembly, pia yeye akuje alinge mawe, ndio tujue yeye anapigania Wakenya, yeye na familia yake. Na nyinyi mnadanganywa bwana, ati kila kitu ni yake, kila kitu ni yake. Hata hii maandamano mnafanya, ile kitu Raila anatafuta ni handshake. Sasa mimi nauliza, Raila alitisha Moi, akamtisha mpaka Moi akamwita akampatia Secretary General ya KANU. Mnakumbuka jogoo ikimeza tinga. Raila akaingia kwa serikali ya Moi, akaenda akatisha Kibaki na maandamano. Kibaki akampatia serikali nusu na mkeka nusu, hata hii yangu ni ndefu kuliko ile alipewa. Akimaliza hapo akaenda akatisha Uhuru na kuapishwa sijui nini, akapewa handshake na akapewa serikali. Sasa ameshindwa tena, amerudi anataka nyinyi, William Ruto anakaa mtu wa kutishwa kweli? Mimi nahurumia hao watu wa maandamano. Hao watu wa maandamano, sisi tumesema hivi kwamba tutawaruhusu wafanye maandamano, waamuke asubuhi mapema, waimbe tibim tialala tibim ugwe tialala. Ikifika jioni wakichoka waende walale. But we want to assure Kenyans that the only handshake our president is going to have is a handshake between the president and the common mwananchi. Hakuna handshake kati ya president na Raila, hiyo asahau bwana.